بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وعافانا في أجسادنا وأذن لنا بذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. ثم أما بعد، قال رحمه الله تعالى: باب فضل الجهاد. Bado tunaendelea na mlango huu wa 234 min hadha alkitab رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين للإمام النووي عليه رحمة الله تعالى. باب فضل الجهاد, mlango unaozungumzia fadhila za jihad. Na leo tunaanza na hadithi ya 14 kwenye mlango, sawa na hadithi 1298. 1298 من أول الكتاب, na hadithi ya 14 من أول الباب. وعنه قال: قيل يا رسول الله، ما يعدل الجهاد في سبيل الله؟ قال: لا تستطيعونه. فأعادوا عليه مرتين أو ثلاثا، كل ذلك يقول: لا تستطيعونه. ثم قال: مثل المجاهد في سبيل الله كمثل الصائم القائم القانت بآيات الله لا يفتر من صلاة ولا صيام حتى يرجع المجاهد في سبيل الله. متفق عليه. وهذا لفظ مسلم. وفي رواية البخاري أن رجلا قال: يا رسول الله، دلني على عمل يعدل الجهاد. قال: لا أجده. ثم قال: هل تستطيع إذا خرج المجاهد أن تدخل مسجدك فتقوم ولا تفتر وتصوم ولا تفطر؟ فقال: من يستطيع ذلك؟ Hadithi anayepokea Imam al-Bukhari na Muslim kwa lafzi zinazoachana kidogo, lakini maana ni moja. من حديث أبي هريرة رضي الله عنه، وعنه أي وعن أبي هريرة، kwa sababu Abu Huraira ndiye mpokezi wa hadithi iliyopita. وعنه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال, amesema Abu Huraira, qil, paliwahi kusemwa, kuulizwa Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, ma ya'dilu al-jihad fi sabilillah, kitu gani kinafanana na jihad katika njia ya Allah? Yani kitu gani thawabu zake mtu akifanya ni sawa na thawabu za jihad? Ma ya'dilu al-jihad ay ma yusawihi fi thawab, ni kitu gani kiko sawa kwenye thawabu na jihad? Tunajua al-mujahid anafanya khairi kubwa, amali kubwa. Kwa hiyo kuna amali gani nje na jihad ambayo ni sawa kwenye malipo na jihad? Qala, akasema alayhi salatu wassalam, la tastati'unahu, hamuiwezi hiyo amali. Yani nafuu kwenda jihad, mtapata hizo thawabu kuliko huo mbadala wake. Faadu alayhi marratayn au thalathan, kullu dhalika yaqulu la tastati'una, wakarudia hilo swali mara mbili tatu, ma ya'dilu aljihad fi sabilillah, mara zote hizo Mtume anawaambia la tastati'unahu, hamliwezi. Thumma qala, kisha akasema alayhi salatu wassalam, katika kubainisha amali ambayo itafanana na jihadi kwenye malipo, qala mathalu almujahidi fi sabilillah, mfano wa yule anayefanana na anayepigana katika njia ya Allah. Mathalu almujahidi fi sabilillah, au sifatul mujahidi fi sabilillah, sifa ya anayepigana katika njia ya Allah jinsi alivyo kwenye malipo. Kamathali saimi, ni sifa au ni mfano wa mtu aliyefunga. Yani sasa haya yanayotajwa ndiyo yanayofanana na jihad fi sabilillah. Kamathali saimi, ni mfano, ni sifa ya mtu aliyefunga saum. Alqaimi, aliyesimama kwenye sala na ibada. Alqaniti, mwenye utiifu. Biayati llah, yani mwenye utiifu aliyesimama akizisoma aya za Allah. Alqanit biayati llah, almuti' alkhashi' yaqra ayati llah.
Alisimama na khushu' na utii akiwa anasoma aya za Allah azza wa jalla. La yafturu, akawa hachoki, bimaana haachi, anaendelea na hilo. La yafturu min salatin wala siyamin, anaendelea na sala na funga hachoki. Hatta yarji'a almujahidu fi sabilillah, anaendelea na ibada hizo mpaka yule aliyekwenda jihadi arudi. Yani maana yake ili upate malipo sawa na yule anayekwenda jihad, kama itakavyokuja kwenye hadithi muda si mrefu. Huyu akitoka kwenda jihad na wewe uingie msikitini, huo unaendelea tu na swala, unaendelea na kufunga, funga endelevu, na hakuna ambaye analiweza hilo. Kana mujahid atakaa kwenye jihad mwezi mzima, nani anaweza kufunga mwezi mzima bila kufungua? Nani anaweza kuswali mwezi mzima bila ya kuchoka? Hayupo. Kwa hiyo lakini Mtume alayhi salatu wasallam anasema ukiyaweza haya basi malipo yako yatakuwa ni sawa na yule aliyekwenda jihad fi sabilillah. Ndio maana akasema alayhi salatu wasalam, la tastati'unahu, hamwezi. Sio kwamba halipo, lipo, lakini ni zito. Nafuu ya mtu kwenda jihad inawezekana kuliko kubaki muda wote umefunga unaswali usiku bila ya kuacha. Ni ibada ambayo mwanzo wake ni nyepesi, lakini kuendelea nayo kidogo kuna shughuli. Hadithi hii inatupa faida kadhaa. Taban Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kusema hayo, taban iko riwaya nyingine tumalizie hapa. Hii ni lafzi ya Imam Muslim. Katika riwaya ya Imam al-Bukhari, anna rajulan qala ya Rasul Allah, kuna mtu mmoja alimuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, ewe Mtume wa Allah, dullani ala amalin ya'dilu al-jihada, nifunze nifundishe amali ambayo thawabu zake ni sawa na thawabu za jihad. Qala la ajiduhu, Mtume akasema siipati, siioni hiyo, ni kama vile haipo. Thumma qala, kisha akasema, hal tastati'u idha kharaja almujahidu, je unaweza pale mujahid anapotoka, an tadkhula masjidaka, wewe uingie msikitini kwako, fataquma wala taftur watasuma wala tuftir, usimame usichoke, uswali swala za usiku bila kuacha, watasuma na ufunge, wala tuftir, na usifungue, yani funga yako iwe ni funga endelevu. Qala faqala waman yastati'u dhalika, na ni nani ambaye ataliweza hilo? Huyu aliyepewa hili jibu akasema waman yastati'u dhalika, na ni nani ambaye ataweza kufanya hivyo? Ndio maana Mtume akamwambia la ajiduhu, kwa sababu katika hali ya kawaida ni amali ipo, lakini hakuna anayeweza kuifanya hii. Inawezekana mtu akajitahidi afunge, afwan, aswali kila usiku yamkini, lakini je, unaweza ukafunga funga endelevu saumul wisal mpaka yule aliyekwenda jihadi arudi? Haiwezekani. Ndio maana Mtume akasema watasuma wala tuftir, ufunge na usifungue, maana yake ni saumul wisal, saumu ya kuendelea. Hii siku moja tunayofunga asubuhi mpaka jioni, ikifika jioni tuko taaban, glucose yote imeisha. Sasa ufunge mwezi, miezi miwili, inawezekana mujahidi akakaa miezi 6. Unaweza kuswali kila usiku usiku mzima bila kulala miezi 6, na kufunga mchana wake miezi 6 mfululizo bila ya kula, utaangamia. Kwa hiyo hili halipo kiuhalisia, japo Mtume amelitaja, lakini uwezekano wa kulifanya hilo ni mdogo. Ala kullin, kulinganisha amali hii na amali hii, hii inaonyesha fadhila ya jihad ala baqi alibadat, kwa ibada nyingine zilizobaki. Na hii inaonyesha nafasi kubwa ya jihad ukilinganisha na ibada nyingi za ibada za sunna kama vile qiyamul layl pamoja na siyamun nahar, kufunga mchana. Na hii ni pale inapokuwa jihadi inakwenda kuilinda dini ya Allah azza wa jalla, inakwenda kusambaza Uislamu, inakwenda kulingania Uislamu, kwa sababu manufaa yake ni manufaa makubwa, tofauti na aliyebaki msikitini kuswali na kufunga. Huyu manufaa yake yanarudi kwake mwenyewe, lakini anayekwenda mujahidan fi sabilillah, lengo lake ni kwenda kuihami dini, kuieneza dini, kuisambaza dini. Na la shaka manufaa haya ni manufaa yanayofikia wengi. Na siku zote miongoni mwa kanuni, amali ambayo manufaa yake ni mapana kawaida inakuwa na fadhila zaidi kuliko amali ambayo inabaki kwa mfanyaji peke yake. Wanaita al-amalu al-mutaaddi, yataadda naf'uhu, amali ambayo manufaa yake yanahama yanakwenda kwa watu wengine. Hii ina ubora kuliko amali ambayo ukifanya wewe peke yake ndiye utakaye Utakayenufaika. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, mimi kutoka kwenda kumsaidia Muislam shida alionayo ni bora kuliko kukaa itikafu kwenye msikiti wangu huu, itikafu ya mwezi mzima. Alisema bora niache itikafu nikamsaidie mtu kuliko kuacha kumsaidia mtu kukaa itikafu. Taban al-itikaf ni ibada adhima, lakini kumsaidia mtu ni ibada ambayo mwingine pia atanufaika. Wewe utapata thawabu na mwingine atapata ahueni. Kwa hiyo hii ikawa ni kanuni kwamba kiasili ibada inayofanywa ikamnufaisha mwingine ina fadhila zaidi kuliko ile ibada unayoifanya ikakunufaisha wewe, ma lam yataayan dhalik, madamu tu ile ibada haijawa wajibu kwako. Hadithi inayofuata ya 15, qala wa anhu anna Rasulullah صلى الله عليه وآله وسلم قال: من خير معاش الناس لهم رجل ممسك بعنان فرسه في سبيل الله يطير على متنه كلما سمع هيعة أو فزعة طار على متنه يبتغي القتل أو الموت مظانة، أو رجل في غنيمة أو شعفة من هذه الشعف أو بطن واد من هذه الأودية يقيم الصلاة ويؤتي الزكاة ويعبد ربه حتى يأتيه اليقين ليس من الناس إلا في خير. رواه مسلم. Hii ni hadithi nyingine katika mlango huu inayobainisha kadhalika fadhila za jihad. Hadithi inayopokea Imam Muslim fi sahihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala anhu ay wa an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala. Abu Hurairah anasimulia kuwa Mtume alayhi salatu wassalam anasema, min khairi maashi nnasi lahum, katika aina bora ya maisha ya watu katika watu ambao wanaishi maisha bora, rajulun mumsikun bi'inani farasi, ni yule mtu ambaye ameshikilia kamba wa farasi wake, ile kamba inayofungwa fungwa huku kwenye kichwa chake, anayepanda juu ya farasi anashikilia ile kamba, ile inaitwa inan. Rajulun mumsikun bi'inani farasihi fi sabilillah, ni mtu aliyeshikilia kamba ya farasi wake katika njia ya Allah, ni mtu aliye kwenye jihadi huko. Yatiru ala matnihi kullama sami'a hay'atan, anakwenda mbio akiwa juu ya mgongo wa farasi kila anaposikia kishindo cha vita. Alhay'a sautun yad'u lilharb, wanasema hay'a ni ile sauti ya kuwaita watu kwenye vita, haya twendeni. Kwa hiyo huyu bwana yuko tayari tayari fi sabilillah, kullama sami'a hay'atan tara ala matni farasihi, kila anaposikia sauti anafanya haraka kuelekea kwenye ile sauti akiwa yuko juu ya mgongo wa farasi wake, anakwenda kupambana na adui. Yatiru maana yake anaruka, lakini hapa imetumika kwa maana anafanya haraka kwenda kiasi ya kufananishwa na kuruka. Kwa hiyo yatiru maanahu yusri ala matnihi, ala matni farasihi, wal matnu huwa adh-dhahr. Kullama sami'a hay'a ay kullama sami'a sayha, wal hay'a sawtun yad'u ila al-harb kama dhakarna. Kwa hiyo yatiru ala matnihi kullama sami'a hay'a, anakwenda haraka akiwa juu ya mgongo wa farasi wake kila anaposikia sauti ya wito wa vita. Au faz'a, faz'a wanasema ni sautu listighatha, ni ile sauti ya kutaka msaada. Au faz'atan tara ala matni, au akisikia sauti ya kutakwa msaada pia anaharakisha kwenda kutoa msaada fi sabilillah. Qala yabtaghi alqatla au almauta madhanna, anachotafuta kwa kweli ni kifo tu, na anaingia sehemu ambazo ni dhana ya kufariki huko. Taban vitani ni dhana ya kupatikana kifo. Kwa hiyo mtu huyu ni katika watu ambao wanaishi maisha mazuri, min khairi maashi nnas. Huyu anapita mapito ya maisha mazuri ambayo mtu anaweza akaishi. Au mwingine anaishi maisha mazuri, rajulun fi ghunaima, rajulun fi ghunaima ni mtu ambaye yuko kwenye vibuzi vyake. Ghunaima hii ni tasghiri ya ghanam, ni mchungaji huyu ana vibuzi vyake. Au sha'fatin min hadhihi ash-sha'f, au yupo katika kilele cha mlima katika vilele vya milima hii. Au batni wadi min hadhihi al-awdiya, Au yupo katika bonde katika mabonde haya. Yuqimu salata, huko aliko anasali, wa yu'ti zakata, na anatoa zaka kama anayo mali ya kutoa zaka, iwe ni mbuzi wake au mali nyingine yoyote. Wa ya'budu rabbahu, na anamwabudu Mola wake mlezi, hatta yatiyahu al-yaqin, mpaka afikwe na umauti akiwa katika hali hiyo. Bimaana mtu huyu amejitenga na watu akiwa na mbuzi wake huko, au hana mbuzi lakini yuko juu ya milima, amekimbia fitna kama tulivyosoma kwenye baadhi ya hadithi, amekimbia fitna za yeye kuwafitini watu. Tumekuwa katika zama ambazo ukiishi na watu inawezekana dini yako ikawa tepetepe au ikakutoka kabisa. Kwa hiyo ukaona vyema ujitenge na vibuzi vyako huko maporini, kijijini huko, unalima lima, unafuga fuga. Maisha haya ni bora sana. Ukaendelea kubaki na hali hiyo na muabudu Allah mpaka ukajiwa na umauti. Hata yatiahu al-yaqin, mpaka akajiwa na umauti. Na mauti yameitwa yaqini kwa sababu ni kitu ambacho la shaka kipo, hakina shaka. Laisa minan nasi illa fi khair, huyu hajumuiki na watu isipokuwa katika mambo ya khairi. Laisa minan nasi illa fi khair, hana nafasi ya kuwa na watu isipokuwa katika mambo ya khairi. Bimaana panapokuwa na khairi za kushirikiana na watu anashirikiana nao, tofauti na hivyo yeye hana matengamano mengine na watu isipokuwa matengamano ya khairi. Taban hadithi hii imetaja watu aina mbili ambao wako katika khairi. Wa kwanza aliye katika jihadi fi sabilillah, wa pili ni yule aliyejitenga na fitna fa'tazala an-nas. Fadalla alhadith ala fadl aljihad والموت في سبيل الله والاستعداد الدائم له. Hadithi hii inaonyesha fadhila za jihadi na kufa katika njia ya Allah na kuwa na maandalizi endelevu katika muktadha huo. Aidan miongoni mwa faida za hadithi al-inqita'u lil'ibadati ba'idan 'anil nas liyuaddi haqq Allah ta'ala wa haqq al-ibad wa dhalika 'inda fasadi an-nas. Kadhalika hadithi inazungumzia kufaa mtu kujitenga na watu kwa ajili ya ibada, lakini bila ya kuwadhulumu waje haki zao, na hili linafaa pale ambapo watu wataharibika, ufisadi utaenea kiasi ya kwamba uhuru wa ibada zako ni pale utakapojitenga na watu. Lakini kama bado unaweza kuvumilia ukiwa na watu ni bora zaidi kuliko kujitenga. Falmu'minu alladhi yukhalitu an-nas wa yasbir ala adhahum khairun min alladhi la yukhalitu an-nas wa la yasbir ala adhahum. Muumini anayechanganyika na watu akawa anavumilia kero za watu ni bora kuliko yule ajitengae. Lakini ikiwa hakuna budi, unahofia dini yako na imani yako, fa'tazil an-nas, jitenge na watu. Wa a'tazilukum wama tad'una min duni llahi wa ad'u rabbi. Nani aliyefanya hivyo? Nabiyullah Ibrahim. Hata Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kabla al-bi'tha i'tazala an-nas, alikaa mbali na watu washirikina hawa, yeye akaenda na pangoni huko juu gharu Hira, fakana yaabudu Allah ala millati jaddi Ibrahim, na akiwa huko akateremshiwa wahi na Jibril zile aya za mwanzo kabisa, aya 5 za mwanzo katika suratu Al-Alaq. Hadithi ya 16 fi albab, sawa na hadithi ya 1300. Qala wa anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama قال ارفع رأسك سجى pale. أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال إن في الجنة 100 درجة أعدها الله للمجاهدين في سبيل الله ما بين الدرجتين كما بين السماء والأرض. رواه البخاري. حديث يعني بكى الإمام البخاري من حديث أبي هريرة رضي الله عنه كومتوم عليه الصلاة والسلام أمسمع إن في الجنة 100 daraja, peponi kuna daraja 100, kuna daraja 100. A'adda Allahu lilmujahidina fi sabilillah, Allah ameziandaa kwa ajili ya wale waliopigana katika njia yake. Ma baina darajataini, kutoka daraja moja mpaka nyingine, kama baina samai wal ard, ni umbali uliopo kati ya mbingu na ardhi, takriban mwendo wa miaka 500 kutoka ardhini mpaka mbinguni. Kwa hiyo umbali wa daraja moja mpaka daraja nyingine ni sawa na umbali kutoka ardhini mpaka mbinguni. Wa hakadha daraja ya pili mpaka ya tatu, umbali huo huo. Masha Allah, hii inaonyesha malipo makubwa Na nafasi kubwa ambayo Allah azza wa jalla amewaandalia wale wanaopigana katika njia yake kwa ajili ya kupeperusha bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Na haya malipo hakika ni malipo maalum lilmujahidina fi sabilillah, kwa wanaopigana katika njia ya Allah azza wa jalla. Watu hawa ni watu ambao wameandaliwa maandalizi special, almujahiduna fi sabilillah. Katika hayo ni pamoja na haya makubwa aliyoyataja alayhi salatu wassalam. Fadalla alhadith ala adhimi fadli almujahidi wa idhami inayati llahi bih. Hii inaonyesha fadhila kubwa za anayepigana katika njia ya Allah, lakini jinsi gani Allah azza wa jalla anamwandalia malipo makubwa. Tumalizie na hadithi ya 1301. Qala wa an Abi Sa'id al-Khudri anna Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala man radiya billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin rasula wajabat lahu al-jannah. Fa'ajiba laha Abu Sa'id فقال عدها علي يا رسول الله، فعادها عليه ثم قال وأخرى يرفع الله بها العبد 100 درجة في الجنة ما بين كل درجتين كما بين السماء والأرض. قال ما هي يا رسول الله؟ قال الجهاد في سبيل الله، الجهاد في سبيل الله. رواه مسلم. حديث يعني بكيا الإمام مسلم رحمه الله تعالى من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال، kuwa Mtume عليه الصلاة والسلام aliwahi kusema haya yafuatayo: man radiya billahi rabban, yoyote atakayeridhia Allah azza wa jalla kuwa mola wake mlezi, atakayeamini hilo, wa bilislami dinan, na akaamini Uislamu kuwa ndio dini ya sawa na akaifuata, wa bi Muhammadin rasula, na kuwa Muhammad ni mtume wa Allah azza wa jalla, wajabat lahu aljanna, huyu ataingia peponi. Maneno ya mtume haya alayhi salatu wasalam, man radiya billahi rabban wa bilislami dinan wa bi Muhammadin rasula wajabat lahu aljanna. Na huu ndio Uislamu, kumridhia Allah kwa maana ya kumwamini, kuridhia Uislamu kuwa ni dini yako kwa maana wewe kuwa Muislamu na kufuata taratibu za Uislamu, na kumridhia Muhammad kuwa ni mtume bi maana unimfuata. Uislamu ndio dini yako, Allah ndio Mola wako, mtume Muhammad ndio mtume wako. Ukiamini haya, wajabat lakal janna, ni wajibu kwako kuingia peponi. Na maana ya kuamini ni kufanya yale unayostahili kuyafanya kwa mujibu wa imani hiyo. Faajiba laha Abu Sa'id, Abu Sa'id akavutiwa sana na haya maneno, Abu Sa'id al-Khudri, faqala a'idha alayya ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, yamenivutia sana hayo maneno, naomba uyarudie niyasikie tena. Faadaha alayhi, Mtume alayhi salatu wassalam akayarudia kwa Abu Sa'id ili ayasikie ayakariri vyema. Thumma qal, kisha akasema alayhi salatu wassalam, wa ukhra, lakini kuna khairi nyingine, yarfa'u Allahu biha al-'abda 100 daraja fil janna, mtu akifanya khairi hiyo Allah azza wa jalla atamuinua mja huyo daraja 100 peponi, atampandisha juu daraja 100. Ma baina kulli darajataini kama baina as-samai wal ard, kati ya daraja mpaka daraja jingine ni umbali wa mbingu na ardhi. Qila wa ma hiya ya Rasul Allah, pakasemwa Mtume akaulizwa ni kheri gani hiyo ambayo mtu akifanya Allah atamuinua daraja hizo fil janna. Qala, akasema alayhi salatu wassalam, aljihadu fi sabilillah, aljihadu fi sabilillah, kheri hiyo ni jihadi katika njia ya Allah, ni jihadi katika njia ya Allah. Ad-daraja, Al-Imamu Al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala anafasiri neno daraja. Daraja na sisi Waswahili tunasema hivyo hivyo daraja, ngazi labda, kwa maana hatua ya juu zaidi. Akasema daraja almanzila arrafi'a, ni nafasi ya juu, wa yuradu biha ghuraful janna wa maratibuha allati a'laha alfirdaus, na kusudio ni zile tabaka za janna, sababu janna ina Darajat labda tuseme kama ambavyo moto una tabaqat, darakat, huku kuna darajat na huku kuna darakat. Na nafasi tabaka ya juu, daraja ya juu zaidi ni al-Firdaus. Kwa hiyo ina maana huyu almujahid fi sabilillah Allah anamuinua 100 daraja, zile pepo za juu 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 zaidi, wastani wa 100. La shaka hadithi hii katika vitu ambavyo inatufunza ni fadhul jihad fi sabilillah, fadhila za jihadi katika njia ya Allah azza wa jalla, na kuwa jihad ni katika matendo ambayo atakayafanya malipo yake ni malipo makubwa mno. Aidan hadithi inatufunza anna dukhul aljanna bil iman wa tafadhul fiha bil a'mal, kuingia peponi ni kwa mujibu wa iman, lakini zile daraja tutakazozipata ni kwa mujibu wa matendo. Man radhiya billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin rasula wajabat lahu aljanna, huyu ataingia peponi kwa imani yake hii aliyonayo. Lakini angalia almujahid fi sabilillah jinsi alivyoinuliwa pepo ya juu zaidi, ambaye huyu mujahid haya pia anayo, yu'minu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin rasula, na hii ndio imani inayomuingiza janna. Lakini zile tabaka za juu anazopata fil janna ni kwa sababu ya amali yake hii ya jihad aliyoifanya. Ndio maana wanazuoni hapa wakasema kuingia peponi ni kwa asli ya iman, lakini kupata nafasi ni kwa mujibu wa matendo ulio yafanya. Inawezekana ukapata nafasi ya chini, ya katikati, ya juu zaidi, wa hakadha. Falhadith yadullu ala idhami rif'ati almujahid, na hadithi inaonyesha kadhalika ukubwa wa nafasi ambayo mujahidi atapewa ndani ya pepo. Lakini aidan hadithi inaonyesha kwamba pepo ina darajat, ina daraja, sio kwamba watu wote watakaa kwenye pepo ya aina moja. Taban pepo yote ni nzuri, lakini watu kwa mujibu wa matendo yao watatofautishwa. Unaona leo hata ukiingia kwenye usafiri, na hii ipo mpaka kwenye mabasi, kuna hawa watu wa kawaida alafu kuna VIP. Basi mnasafiri ni hilo hilo moja, lakini mbele unaambiwa VIP, alafu labda nyuma ndo anakaa hawa wengine changanyikeni. Na huduma ni nzuri, japo wale VIP huduma zao ni tofauti na viti vyao wanavyokalia pia ni tofauti. Bwana mmoja alitaka kusafiri, anatoka Tanga nafikiri anaenda mkoa fulani, akaenda kwenye ofisi ya basi, akaambiwa kuna hizi siti za mbele VIP kutoka hapa mpaka unapoenda ni 50,000. Hizi siti za nyuma kawaida hizi ni 30,000. Akasema gari lakini si ndio hiyo hiyo, sote tutafika time moja. Kama ni ajali sote tutaathirika na hiyo ajali, kama ni spidi sote tutakuwa tunatembea hiyo spidi, kama ni polepole sote itakuwa ni polepole. Au hawa VIP watawahi kufika, sisi tutakuwa tuko Segera, wao wako Korogwe. Ambia hapana, gari ndio hiyo hiyo. Basi akasema mimi niwekeni huko kawaida. Lakini ala kulli, ina maana yule ambaye anakaa VIP siti yake inakuwa iko tofauti. Kama huku ni 2x2, kule ni 2x1. Upande huu siti mbili kwa watu wa kawaida na huu siti mbili, lakini kwa VIP upande mmoja siti mbili, upande mmoja siti moja. Na ile siti ni sofa kabisa, yani unakaa juu ya sponge, unanesa. Kama huko nyuma mna zile skrini za kuinua kichwa hivi, ndio mnaangalia. VIP skrini yake iko hapa nyuma mbele ya siti, yani siti unayokalia nyuma kuna screen, kuna TV. Kwa hiyo aliyekaa hapo nyuma ndo anaona ile skrini ambayo inamtazama. Na inawezekana huko nyuma kama mnapewa soda moja moja, kule mbele VIP wakapewa soda mbili mbili. Kama mnapewa biskuti pakiti moja, kule watapewa biskuti pakiti mbili, ili mradi kutengeneza tu tofauti. Na hii tofauti inakuwaje? Kwa mujibu wa malipo. Alaysa kadhalika? Aliyelipa kingi anapata huduma bora zaidi, aliyelipa kawaida kweli atakuwa umo umo, lakini atapata huduma za kawaida. Kadhalika fil janna, walillahi almathalul a'la. Yule ambaye kafanya vizuri zaidi hapa duniani, taban huyo atakuwa katika daraja tofauti na yule ambaye matendo yake hayakumfikia huyo ambaye anafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hii inaonyesha pepo kwamba iko daraja na tabaka tofauti tofauti, na watu wataingizwa kwenye hizo tabaka kwa mujibu wa matendo yao. Kadhalika motoni, moto una darakati, daraja pia tofauti tofauti, na motoni kila ukienda chini ndio muovu zaidi, na watu watawekwa kwa mujibu wa yale matendo yao machafu na ubaya wao waliofanya.
Wale waliokuwa wachafu zaidi watakuwa chini zaidi. Wa humul munafiqun, Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar. Na kuna wengine watakuwa na hueni hueni, lakini bado wapo motoni. Ahwanu nasi adhaban yawm al-qiyama, katika watu ambao watakuwa na adhabu nyepesi siku ya kiyama ni mtu ambaye atawekewa kaa la moto chini ya mguu wake, ule mvuke utakuwa unapenya mpaka ubongo wake huku unachemka. Na wanasema huyo ni ami yake Mtume Abu Talib baada ya kuombewa shafaa na Mtume alayhi salatu wasallam, lakini bado yuko wapi? Yuko motoni. Sasa kama unaambiwa adhabu nyepesi ndio hiyo, unaweza ukajiuliza huo upesi uko wapi? Kama unawekewa kaa la moto kwenye nyayo, ule mvuke unapita ndani ya mwili wako mpaka ubongo unachemka. Hapa katikati patakuwa salama kweli kama ubongo utachemka? Lakini hii ni nyepesi ukilinganisha na wale wengine wanaoadhibiwa. Kwa hiyo wepesi wa motoni bado ni mateso. Kadhalika daraja ya chini ya peponi bado ni dili sana, kwa sababu katika watu ambao watapata ile pepo ya chini wataona na wao ndo wamepata ya juu kuliko wengine. Mtu anapewa ndani ya pepo kuna mti kivuli chake unatembea miaka 100. Kivuli cha huo mti unatembea miaka 100. Huko ndani ya pepo yako miaka 100 unatembea chini ya kivuli, mashallah. Kwa hiyo kila mtu atamegewa pande kubwa, hasa hata yule wa chini zaidi pale atakapopewa ataona mashallah. Kwa hiyo yani neema ndogo peponi ukilinganisha na sehemu nyingine ni neema kubwa. Ndio maana tumesoma hadithi wa mawdhi'u sawti ahadikum fil janna, ile sehemu ya kuweka tu fimbo peponi ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Yani pepo hata ukipata kasehemu kama haka, japo hamna mgao huo, kwa mfano tu pepo upate sehemu kama hii msikiti, Allahu Akbar, ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Hii ni kuonyesha kiasi gani fadhila zilizopo ndani ya pepo na maisha mazuri, na kiasi gani adhabu zilizopo ndani ya moto na maisha magumu huko. Tunamuomba Allah atujalie min ahli janna, atukinge na adhabu ya moto. Leo tuishie hapa kwenye hadithi ya 1301. Kesho insha Allah taala tutaanza na hadithi ifuatayo tukiwa bado tupo katika babu fadli aljihadi fi sabilillah. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khaira.